Mnamo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024, ilikuwa ni majira ya saa 4 za saa 10 za alfajiri katika kijiji cha Kabusura ambacho kiko katika kata ya Nyamatongo wilaya Sengerema, ambapo mtu mmoja aitwaye Davis Thomas ana miaka 48, huyu ni kazi yake ni mkulima na mkazi wa eneo linaitwa Kirumo. Bwana huyu ni dereva wa bodaboda, alikuwa akiendesha pikipiki yenye namba za usajili MC 167 DJD aina ya Sanel G kwenye barabara itokayo kijiji cha Igalilo kuelekea kijiji cha Kirumo, akiwa amempakiza abiria wake ambaye anaitwa Yohana Andrew ambaye ana umri wa miaka 20, mkulima na mkazi wa kijiji cha Nyamatongo. Watu hao wamefariki dunia baada ya kushambuliwa na fisi katika sehemu mbalimbali za miili yao. Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo walifika katika eneo la tukio na wakakuta tayari watu hao wawili wamekwisha fariki. Baada ya tukio hilo, jeshi la polisi tulishirikiana na wananchi wa kijiji cha Nyamatongo na mamlaka za wanyamapori katika kuwatafuta wanyama hao aina ya fisi ili waweze kudhibitiwa wasiendelee kuleta madhara zaidi kwa wananchi. Miili ya marehemu hao imefanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na kukabidhiwa kwa ndugu kwa taratibu za mazishi. Chanzo cha vifo hivyo ni kushambuliwa na kujeruhiwa na fisi hadi kufa. Nimesema wamejeruhiwa sehemu mbalimbali katika miili yao, na kusema kweli miili yao imeharibiwa sana na wanyama hao aina ya fisi. Kwa hiyo tayari imeshakabidhiwa kwa ndugu na jamaa kwa ajili ya hifadhi. Mnamo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 7 za mchana huko katika mtaa wa Semba kata ya Lwanima wilaya ya Nyamagana, mafundi wa umeme wa kampuni itwayo Man Electrical Engineering wakiwa wanahamisha nguzo za umeme kupisha mradi wa ujenzi wa barabara ya Buhongwa kuelekea Igoma kupitia eneo la Kishiri walipata mshtuko wa umeme, yani shoti ya umeme, na kusababisha vifo vya watu wawili ambao ni Luhogo John ana miaka 23, huyu fundi umeme na mkazi wa Sengerema. Wa pili ni Andolile Joseph ana umri wa miaka 32, ni fundi umeme na mkazi wa eneo la Nyegezi. Pia shoti hiyo ya umeme, mshtuko wa umeme ulisababisha majeraha kwa watu wawili ambao ni Samuel Malugu Majaba. Huyu Samuel ana umri wa miaka 23, ni kibarua katika kampuni hiyo ya umeme na mkazi wa Bariadi. Mwingine ni Frank William Simon ana umri wa miaka 23, huyu ni fundi umeme na mkazi wa wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, ambao hawa walipatiwa matibabu katika zahanati ya Buhongwa na kuruhusiwa na hali zao mpaka sasa zinaendelea vizuri. Chanzo cha tukio hilo ilitokeza kwa sababu mafundi hao hawakuchukua tahadhari wakati wa kuhamisha nguzo za umeme wa TANESCO. Miili ya marehemu imefanyiwa uchunguzi na tayari imeshakabidhiwa kwa ndugu na jamaa kwa taratibu za mazishi. Kutokana na tukio hilo ambalo ni la kusikitisha, watu wamepoteza maisha wakiwa kazini, jeshi la polisi tumewashikilia watu wafuatao. Wa kwanza ni Fikiri Nicolaus Masinde, huyu ana miaka 47, mkandarasi na mkazi wa Busweru. Mwingine aliyeshikiliwa ni Charles Stefan, miaka 32, fundi umeme na mkazi wa Sengerema. Hawa tumewashikilia wanafanyi katika vituo vyetu vya polisi na wanahojiwa kuhusiana na tukio hilo, hasa kwa kutilia maanani kwamba tukio hilo linaonyesha kuna uzembe wa hali ya juu na kuchukua tahadhari za kutosha wakati wakitekeleza majukumu yao. Kwa hiyo wanahojiwa, endapo ushahidi utathibitisha hayo nayoyasema, basi wataweza kufikishwa mahakamani kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, kufuatia matukio hayo mawili, tunapenda kutoa wito kwa wananchi, hasa la kwanza la kushambuliwa na fisi Wananchi kuchukua tahadhari za kutosha wanapotembea katika maeneo ya vichaka, wanapotembea katika maeneo ambapo kawaida huwa wanakuwepo wanyama hao wakali aina ya simba.